Hii ni Silas TV Online. Kuelekea kumaliza mwaka 2022, kuna matukio mengi ambayo yaliwaumiza familia pamoja na mkoa mzima wa Tabora. Ninayekuletea matukio yote yaliyofanyika katika mkoa wa Tabora ninaitwa Silas Dennis. Bado masaa machache kumaliza mwaka 2022. Katika maisha ya kawaida kuna watu wengi wamepitia mengi katika mwaka 2022. Mengine yaliwafurahisha na mengine yaliwaumiza na kubaki na viulizo wakisema, Mungu, kwa nini kwangu? Leo hii tunakusanya matukio yote kwa mkoa wa Tabora ambayo yalitokea kuanzia mwezi wa kwanza wa mwaka 2022 mpaka hivi leo ambapo yamebakia masaa machache kumaliza mwaka huu. Na kwa kuanza, tunaanza na tukio hili.
Tukio ni la tarehe 14 mwezi huu wa 7 majira ya saa 3:10 kwenye mtaa wa Kazuge, kata ya Mpera, manispaa ya Tabora, ambapo mwanaume mmoja alitambulika kwa majina Mohamed Mustafa, huyu kabila Muyeye, umri miaka 36, ni mfanyabiashara mkazi wa Kazuge. Aliuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao yeye aliwatambua kwa sura, akiwa kwenye pikipiki yake akiendesha mwenyewe kuelekea mjini kwenye shughuli zake za biashara ya asali. Marehemu alipigwa risasi hiyo sehemu ubavuni na silaha iliyotumika ni aina ya gobole ambayo limetengenezwa kienyeji. Silaha hii ilipatikana na kwenye eneo la tukio na ipo mikononi mwa polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Baada ya tukio hilo, upelelezi mkali umeendelea na jumla ya watuhumiwa wawili wamekamatwa, na chanzo cha tukio hili ni madeni ya kibiashara ambao walikuwa wanadaiana na kupelekea tukio hili kutokea. Watuhumiwa wamekamatwa wawili na mahojiano yanaendelea dhidi yao.
Afande, sasa unawaambia nini wakazi wa Tabora kuhusiana na tukio hili?
Tukio hili, wito ni pale ambapo kunakuwa na migogoro na inatishia usalama, ni vizuri ikaripotiwa polisi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Hata hivyo, upelelezi mkali unaendelea na tutahakikisha kwamba watuhumiwa wote waliohusika wanakamatwa na hatua za kisheria zinachukuliwa.
Tunakushukuru sana kamanda.
Asante sana.
Mimi naitwa Selemani Shabani ambaye ni kakake na marehemu, kakake mkubwa kwanza. Ndio marehemu bwana, hatukupata bahati ya kuongea naye kitu chochote kwa sababu yeye mambo haya yalimfika ghafla tu. Umeona, ilikuwa asubuhi kwenye saa 3 anatoka kwenda kufanya shughuli zake. Basi kufika mbele hapo ndo jamaa akamvamia akampiga risasi, na hakuchukua muda mrefu yani walimsaidia watu, lakini kufika hospitali hakuchukua muda mrefu akafariki.
Labda kuna kitu chochote cha marehemu alichokichukua,
Hamna kitu cha marehemu hajachukua, alikuwa na pesa kama 200,000 na 2,500,000 pamoja na simu, hakuchukua vitu vyote. Hamna kitu alichochukua.
na kwa sasa hivi taratibu gani ambazo zinaendelea?
Sasa hivi tunaendelea na taratibu za mazishi, taratibu zote tumeshamaliza na sasa hivi ndo tunataka
Kwa tukajua chanzo cha kwa nini walimvamia.
usema kweli kwa chanzo siwezi kuna ni isipokuwa vile mimi nadhani tu ni fee tu za maisha tu yani. Kwa sababu alikuwa hamna mtu yote anomdai, hajawahi kumdhulumu mtu. Umeona, alikuwa anaishi na watu vizuri tu, kila mtu mwenye shida alikuwa anamsaidia. Naona mimi nafikiri labda ni fee tu za kimaisha yani. Sababu
Na je, marehemu ameacha mke na watoto wangapi?
marehemu ameacha mke na watoto takriban kama watano hivi. Mke na watoto watano, na mke wake sasa hivi mjamzito tena. Umeona, ndio hilo. Katika watoto hao wanne wa kike, mmoja wa kiume ambaye wapo hai mpaka sasa hivi wote.
Kutokana na tukio hili unaliambia nini jeshi la polisi?
Kutokana na tukio hili, mimi naliambia tu kwa sababu baada ya kutokea tukio hili tumeshirikiana nao bega kwa bega kuwatafuta wahalifu. Basi mimi nawatakia kila la heri, waendelee kutafuta, na baadhi ya mhalifu mmoja mpaka sasa hivi ameshashikwa.
Basi naomba tu waendelee na juhudi zao ili waweze, kama kutakuwa kuna wengine, make inasemekana walikuwa kama wawili wale wauaji. Naona kama kapatikana mmoja, basi wajitahidi wapatikane wote, watoe adhabu kali tu kwa waliofanya kitendo kama hicho.
Marehemu jina lake kamili anaitwa nani?
Marehemu jina lake kamili anaitwa Mohamed Mustafa Mgendwa.
Kwa majina naitwa Mustafa Ali. Marehemu alikuwa ni babangu mdogo. Siku aliyofariki marehemu ni siku ya jana, na marehemu alikuwa ametoka asubuhi, mara ya kwanza ametoka ameenda mjini, akawa akarudi mara ya pili. Alivyorudi mara ya pili alirudi na kuku akafikisha nyumbani, akaachia, akatoka nje. Alivyotoka nje, kuna mtu akakutana naye, kuna mzee ambaye waga mara nyingi anafanyaga kazi zake nini, akawa anasalimiana naye pale, wamesalimiana, akamwambia mzee, vipi, mbona wengine ndani kusalimia leo? Mzee alikuwa naye ana shughuli zake, akamwambia leo sipiti humu, niko tuna shughuli zangu. Akapita akaondoka yule mzee. Marehemu kabla ya kutoka tena akawa kama vile anataka kurudi ndani, akapigiwa simu, akapokea simu, akawa anaongea na simu pale. Baada ya kuongea na simu, akaonyesha hali ya kusita kama kutaka kwenda kutumia njia ambayo anatumiaga kila siku. Akawa kama anajishauri, nitumie hii nisitumie, sema ngoja nitumie. Baada ya kuondoka, ikachukua muda kidogo kama dakika 2-3, alifika kwa njia hii. Kuna sehemu ambapo kuna barabara ya vumbi na kutana na barabara ya lami ambayo safari zake zinakwenda mjini Dar es Salaam. Basi akapitia ile njia. Baada ya kupitia ile njia, mpaka sasa hivi haijulikani watu waliomzuru walikuwa labda wanamsubiria au walikuwa wanamfuatilia kwa nyuma, bado haijajulikana taarifa rasmi. Polisi nadhani ndio atakuwa nazo taarifa rasmi, ila alipita pale wakamshuti. Walivyomshuti marehemu alikuwa na kiasi kidogo cha hela, alikuwa na pikipiki, alikuwa na simu, lakini walivyomshuti watu waliofika pale mwanzoni kwa matukio, baada ya tukio walikuta hela zipo vile vile, yani hawajakuta kuchukuliwa kwa chochote isipokuwa simu tu ndio haikuonekana, na haijajulikana kama walichukua hao au walichukua watu waliofika kumsaidia pale mwanzoni, haijajulikana. Ila alikuwa na simu, alikuwa na hela, alikuwa pia na pikipiki. Baada ya kumshuti, kifaa alichotumia kumshutia ile, kwa maelezo tuliyoyapata ya mwanzoni kutoka kwa askari ni bunduki ya jadi ya kutengeneza, sio rasmi, imetengenezwa tu na watu. Wamemshuti. Baada ya kumshuti wakaitupa pale pale, wakaondoka. Ndio kawa hivyo, marehemu akawa anajitahidi, alijitahidi kupiga hatua kadhaa kuomba msaada, lakini ikashindikana. Ilichukua muda kidogo, watu wao wapita njia, wasamaria mwema ndo wakamuona, manake alikuwa kaangukia sehemu sio nzuri. Manake ukiangalia hata sehemu ya tukio lile pale kuna kama vile kimsingi kidogo. Alivyo nanilia akawa anajitahidi, lakini akajikuta kaangukia pale. Kwa hiyo Samaria mwema akamuona, ndo akatoa taarifa kwa ndugu, akamchukua jitihada kama ndugu za kuokoa maisha yake. Tujitahidi, tumempeleka hospitali, lakini wakati wake ndio ukawa umefika, akafia hospitali reception. Ndo hali halisi ilivyokuwa.
Marehemu jina lake alikuwa anaitwa nani?
Marehemu alikuwa anaitwa Mohamed Mustafa Mgendwa almaarufu Giant. Mmoja wa wafanyabiashara wa asali maarufu hapa Tabora, wafanyabiashara wakubwa wa asali na mazao mbalimbali ya chakula kama mpunga, mahindi, karanga. Ni hivyo.
Alipigwa risasi wapi?
Alipigwa risasi ya tumboni. Pigwa risasi ya tumboni na nadhani ndio iliyopelekea madhara yote na kupoteza maisha.
Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa serikali ya mtaa Kazuge. Naitwa Veronica Wilson Bamanyisa.
Tunataka tuweze kujua huyu marehemu ulimfahamuje?
Marehemu ni mwananchi ambaye anaishi katika mtaa husika ambao nauongoza mimi kama mwenyekiti. Ni mwananchi wa kawaida, ni raia mwema.
Taarifa zake ulipokeaje na nani alikupa?
Taarifa zake kwa jana nilipigiwa simu na mjumbe wa serikali ya mtaa, akaniambia mwenyekiti, mtaani kwetu kuna tukio limetokea. Kuna kijana hapa amepigwa risasi asubuhi hii. Nikamwambia sawa, nakuja hapo. Akasema saizi hapo wameshamchukua mwili wamempeleka hospitali. Sawa. Nikamwambia basi fuatilia huko nakuja. Muda kidogo nikapigiwa simu ameshafariki. Kwa hiyo kwa kweli tulishtushwa na taarifa hiyo, kwa sababu kwenye eneo letu kwanza tukio kama hili nafikiri ni la kwanza, haijawahi kutokea. Kila mtu alihamanika. Kwa kweli tumehuzunishwa sana na kitendo kama hicho.
Na je, katika mtaa wako kuna ulinzi shirikishi?
Ulinzi shirikishi upo.
Sala yako kwa wananchi ni ipi?
Rai yangu kwa wananchi, kwa sababu mwananchi mwenyewe, kila mwananchi ni mlinzi katika eneo lake. Kwa hiyo pamoja na ulinzi shirikishi, sisi wenyewe tunatakiwa tuwe, yani kila mtu awe ni askari wa kulinda eneo lake husika, kwa sababu watu kama hao wamefanya kitendo kama hicho asubuhi, ina maana utakapoona watu wageni kwenye eneo lako hauwaelewi, unatoa taarifa.
Na kwa mujibu anasema kwamba amepigwa risasi ngapi?
Mmoja walisema wamempiga risasi ya tumboni hapa chini ya tumbo pembeni.
Kwa jina naitwa Mama Fatma Kamgunda. Marehemu aliyefariki ni jirani yetu wa karibu. Tukio lilimpata mnamo saa 3. Kiukweli lilitustusha sana kama majirani. Yaani inauma. Ni kijana ambaye alikuwa ni mtu wa watu. Hakuwa na makuu, hakuwa na nini. Ila kiukweli imesikitisha sana, sana, sana. Imetustusha sana kama majirani kwa kweli.
Tambulisha majina yako.
Mimi naitwa Mama Ruta.
Unafahamuje marehemu?
Marehemu alikuwa jirani yetu, tulikuwa tunaishi naye. Alikuwa ni mtu wa watu, mtu mzuri kwa kweli. Tunasikitika sana kuona anamkatisha maisha ghafla. Alihamia hapa muda sio mrefu, tukawa tunaishi naye vizuri tu. Kwa kweli tumesikitika sana.
Kwa majina yangu naitwa Haji Hassan Bilali, mkazi wa kata ya Ipuli hapa manispaa ya Tabora. Siku ya jana tarehe 15 majira ya saa 7 mchana nilipata taarifa kwa kupitia bibi yake na marehemu Muhamedi Mustafa Mgendwa, kwa sababu nilikuwa na jambo naye la kukutana. Nilipowasiliana naye akaniambia nimepata msiba, mjukuu wangu Mudi amefariki dunia kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Hiyo barabara ya kutoka nyumbani kwake ukielekea sehemu moja ni maarufu gereji ya Komba, wanataka kujenga kituo cha mafuta pale eneo hilo. Kwa hiyo basi nilipowasiliana naye hivyo, naye hakuwa na maelezo kwa wakati huo kunieleza ya msingi ya tukio, naye ndio alikuwa akielekea kwenye maeneo hayo. Kwa hivyo nikaendelea tu kupata taarifa kwamba marehemu yuko hospitali ya rufaa Kitete na mazishi yatakuwa ni tarehe 16 saa 10 jioni. Kwa hivyo kama mtu ninayemfahamu marehemu nimekaribia.
Hii ni Cyrus TV Online. Hili eneo ndio Mustafa alikuwa akitoka kwake kuelekea kwenye shughuli zake za kila siku, aliweza kupigwa risasi na kupoteza maisha, na inavyosemekana kwa mujibu alipigwa risasi ya tumbo na alikuwa na pesa pamoja na simu, lakini cha ajabu majambazi hao hawakuweza kuchukua chochote zaidi ya kuchukua nafsi yake. Mimi ni Cyrus Dennis wa Cyrus TV.
Usalama ya mkoa wetu wa Tabora inaendelea vizuri pamoja na matukio machache yanayojitokeza. Kumekuwa na jitihada kubwa za jeshi letu la polisi kwa kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba yanaendelea kudhibitiwa. Tuna tukio la mauaji ambalo lilikuwa limejitokeza tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu Majira ya saa 8 usiku huko katika kitongoji cha Bugweda, kijiji cha Budushi, kata ya Budushi, tarafa ya Puge, wilaya Nzega, mkoa wa Tabora, ambapo mwanaume mmoja alitambulika kwa majina ya Gabriel Ufuro Ngua, huyu ana umri wa miaka 80, aliuawa kwa kukabwa shingo hadi kifo chake na mke wake aitwaye Maria Mateo. Mbinu ambayo alitumia ni kumvizia marehemu akiwa amelala na kumkaba na hatimaye kufariki. Chanzo cha tukio ni migogoro ya muda mrefu ya kifamilia waliokuwa nayo wanandoa hao, hususani mwanamke huyu alipokuwa akilewa amekuwa akimtuhumu mume wake kuwa amekuwa hana msaada katika familia. Mtuhumiwa ambaye ni Maria Mateo amekamatwa na hatua za kisheria zinaendelea. Upelelezi kukamilika, atafikishwa mahakamani. Kadhalika tumeendelea kudhibiti hali ya uhalifu hususani kwa waganga wanaofanya shughuli za uganga bila kuwa na kibali. Tuna tukio la tarehe 31 mwezi wa 5 majira ya saa 9 mchana huko katika kitongoji cha Lugange, kijiji cha Gilimba, kata ya Igurungu, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora, ambapo askari wetu wakiwa kwenye misako na doria walifanikiwa kuwakamata waganga wawili, mmoja akitambulika kwa jina la Yunge Kija, huyu ana umri wa miaka 25, ni Msukuma, na mwingine anaitwa Bundi Makomango, huyu ana umri wa miaka 29 na ni Msukuma pia. Wote wakiwa wanafanya shughuli za uganga bila kuwa na vibali. Shughuli hizi wanapozifanya wanajihusisha na ramli chonganishi ambao wakati mwingine zinatupelekea kwenye kupata matukio ya mauaji. Watuhumiwa hao na upelelezi unaendelea na ukikamilika watafikishwa mahakamani. Kadhalika kwenye operation ya misako ambayo imeendelea kwa mkoa mzima wa Tabora, wamekamatwa watuhumiwa mbalimbali kwa mwezi wa 5 wote kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31, ambapo watuhumiwa wanaojihusisha na makosa ya mauaji wamekamatwa jumla ya 19. Kadhalika tumekamata watuhumiwa wa wizi 31, watuhumiwa wa makosa ya uvunjaji 17 na watuhumiwa wa makosa ya kubaka 4 wamekamatwa. Tunaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarishwa kwenye mkoa wetu ili wananchi waweze kujifanyia shughuli zao za kujipatia maendeleo vizuri.
Hii ni Cyrus TV Online. Kituo cha reli ya kati Tabora mjini. Mabasi yalipata abiria zaidi ya 900 ambao ni manusurika wa ajali ya treni ya abiria ambayo ilikuwa ikitokea Kigoma kuelekea jijini Dar es Salaam. Kamati ya usalama mkoa wa Tabora ilihakikisha watu hao ambao wengi wao ni kina mama waliobeba watoto mgongoni wakiendelea na safari yao.
Lengo letu lilikuwa kwanza kina mama wenye watoto, kina mama wajawazito. Lengo letu lilikuwa wale waliopata majeraha makubwa kwenye ajali. Kwa hiyo ndio kama waingia kwenye basi, wengine tutaenda kupata nafasi kwenye treni. Sambamba na kila mtu atapata posho ya chakula ya shilingi 5,000.
Licha ya kuwa zoezi hili lilifanyika usiku, lakini liliendeshwa kwa namna yake.
Ambaye ameumia anahitaji nafasi ya kulala, hawezi kukaa. Kwa tiketi hiyo hiyo aliyokuwa nayo aliposafiri, anapata nafasi ya kupata chumba cha kwenda kulala, ataingia kwenye bewa la kulala.
Baada ya kufika eneo la tukio na kuona hali hiyo, ikanilazimu kama mkurugenzi wa kampuni ya NBS ya hapa mkoani kwetu Tabora kutoa magari 6 kwa haraka haraka ili kuweza kusafirisha abiria hawa ambao wengine wapo kina mama wana watoto, lakini pia wapo wazee na wapo ambao walipata maumivu lakini sio makubwa sana.
Baadhi ya wasafiri wakiwepo ndani ya basi kwa ajili ya safari kuelekea Dodoma, Morogoro na kisha jijini Dar es Salaam wameshukuru serikali kwa kuchukua hatua kwanza kuwaokoa hadi kuwasafirisha.
Lakini naishukuru serikali ya Mama Samia kutupatia msaada. Kwa hiyo aendelee kuwa na moyo huo huo, awe anatuangalia na si wengine wenye hali za chini, maana bila yeye sijui leo tungekuwa wapi. Lakini namshukuru sana, katusaidia kwa kweli.
Nashukuru Mungu hivi kutuwezesha kutupa usafiri. Nashukuru sana.
Tua serikali tunashukuru sana, imetusaidia sana, imetulinda wananchi wake vizuri. Kwa tunashukuru, waendelee kutusaidia hivi hivi.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Burian alisimamia zoezi hilo katika kituo cha reli ya kati Tabora.
Lakini pia majeruhi tulikuwa nao 57, tukafanywa rufaa 6, sasa hivi wamekwenda Bugando Kwa hivyo tumebakiza na kama 47 hivi pale hospitali ya Kitete. Lakini pia hospitali ya binafsi ya Malolo tulikuwa tuna wagonjwa, walipokea wagonjwa 19, wakawa discharge wakabaki 6, na wawili wakahitaji operation, na katika hao 6 wanne wale walitoka, wamebaki hao wawili ambao walifanyiwa upasuaji. Lakini kwa ujumla wale ambao wamenusurika katika hao abiria 930, kwa sababu walipanda 583 kutoka Kigoma, lakini njiani waliongezeka abiria. Kwa hivyo walivyofika hapa walikuwa kama 930, na sasa hao ndio tumefanya kila jitihada kuweza kuhakikisha kwa kushirikiana na TRC kuhakikisha kwamba wanapata huduma zote, lakini pia wanatafutiwa usafiri mbadala
Siku ya Jumatano majira ya saa 4:30, treni ya abiria kutokea Kigoma kuelekea jijini Dar es Salaam, wakati ikiingia Tabora mjini, ilipata ajali eneo la kata ya Malolo, manispaa ya Tabora. Watu wanne walifariki hapo hapo na wengine kadhaa kujeruhiwa, ambapo chanzo cha ajali hiyo inaelezwa kuwa ni kukatika kipande kimoja cha reli na kusababisha mabehewa 6 ya abiria kuanguka.
kwa neema zake nyingi. Na kwa kweli tangu jana nasema tuna kila sababu ya kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu. Lile lililotokea jana katika mazingira ya kawaida, wakati natoka na mheshimiwa waziri wetu wa ardhi Nzega kuja hapa Uyui kuungana naye, nikapata simu hiyo kwamba kumetokea ajali, mabehewa 8 yamehusika. Mabehewa 6 ndio yalikuwa yamelala chali, watu walikuwa 900 na karibu 37. Nikajua hapo sijui kuna nini. Kwa hivyo tulikuja spidi, lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu wetu huyu ni Mungu mwenye huruma. Aliweza kuinusuru ile hali, na hatimaye tulipata vifo vinne, na mostly ni watoto na mtu mzima mmoja. Lakini pia majeruhi, tulikuwa na majeruhi kama 100 na waliokuwa katika hospitali binafsi walikuwa kama 20, hospitali yetu ya Kitete karibu 90 na kitu hivi 7. Lakini mpaka sasa ninavyozungumza nanyi, majeruhi wote wameshatoka kasoro 6. Wako 6 ambao wamepelekwa Bugando kwa referral kwa ajili ya kuhakikisha wanafanyiwa upasuaji wa kuridhisha kwa viwango vinavyohusika, kwa ajili ya kuna wengine inabidi kuunganisha kono vizuri. Kwa hivyo wangeweza kufanyiwa katika hospitali yetu, lakini tuliona tusiriski, wakafanyiwe katika viwango vya hospitali ile kubwa ya rufaa. Lakini kwa hivyo ukitoa hao 6, tuna wawili ambao wako Malolo, hao walifanyiwa upasuaji, walikuwa theater. Kwa hivyo sasa hivi wako vizuri, wanaendelea vizuri. Na watatu waliokuwepo, wawili na wenyewe katika hao watatu walifanyiwa upasuaji na mmoja pia alikuwa amelazwa pale. Kwa hivyo tunao wagonjwa 5 katika hospitali zetu za Tabora na wagonjwa 6 waliopelekwa Bugando. Lakini nimetoka hapa kujihakikishia, manake abiria wote jana tuliweza kuwapeleka kwa mabasi abiria mabasi 6, na leo hii tumekamilisha mabasi mawili asubuhi. Sasa hivi ndio nimeambiwa kwamba kuna basi moja linaondoka, limebaki basi moja ili abiria wote wawe tumesha wasafirisha na kurudi makwao. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, wameweza kuhudumiwa kupata chakula na posho, na hiyo imesaidia kwa kiwango kikubwa. Wameona jinsi ambavyo serikali yao, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais serikali ya Chama cha Mapinduzi, kilivyoendelea kuhakikisha watu wake wanapopata hata matatizo kinaendelea kuwasimamia kwa kila hali ili kuhakikisha basi wanaondoka salama. Kwa hivyo naungana na nyinyi kuendelea kutoa pole kwa waliofiwa, lakini pia kuwaombea wale majeruhi, hata wale waliokwenda wakiwa na majeraha madogo madogo, basi waendelee kuendelea vizuri.
Lakini kwa hakika ile ni neema ya Mwenyezi Mungu. Mungu alitufunika kwa sababu kwa kweli lingeweza kutokea kubwa zaidi ya hilo. Lakini pili, mimi niwashukuru sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru sana watu wa halmashauri yetu hii ya Uyui. Shukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini makamu, Mheshimiwa madiwani, kurugenzi na timu nzima kwa kazi ambayo mmeendelea kuifanya vizuri sana.
Mimi naitwa John Mamuya, ni meneja kanda ya Tabora wa shirika la reli. Tumepata ajali hapa ya treni ambayo ilikuwa imetoka Kigoma. Hapa ni kilomita 850, kwa maana kama kilomita 6 kutoka Tabora. Hii treni ilikuwa imetoka Tabora na ilikaribia kufika, lakini bahati mbaya imepata ajali. Kwa taarifa za awali ni kwamba kuna kipande cha reli kilikatika pale, ndio kimesababisha ajali kutokea. Kwa hiyo taratibu zinaendelea za kupeleka majeruhi hospitali pamoja na kuangalia kama kuna vifo vimetokea, pamoja na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa katika eneo hili. Tuko na viongozi wa wilaya, tuko na viongozi kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa.
Ikiwa imeingia siku ya pili sasa, hawa ni mamia wasafiri manusura wa ajali ya treni ya abiria wakisubiri usafiri kuondoka Tabora kuendelea na safari yao. Miongoni mwao wake kwa waume na watoto, wapo walioruhusiwa kutoka hospitalini baada ya kupatiwa huduma za matibabu kufuatia ajali iliyowakumba. Serikali kupitia shirika la reli TRC imewapatia huduma ya dharura ya fedha za chakula kiasi cha shilingi 8,000 kila mmoja.
Sababu wakati bewa zinaanza kuanguka nilishuhudia, nikawaambia jamani, treni inaanguka, kila yoyote anayejijua yuko sehemu salama ashike ili asiweze kuanguka akapata majeraha makubwa. Walinisikia na kuweza kushika viti, wakashika mabomba. Ilipoanguka majeruhi walikuwa ni wachache, kwa sababu sio mwisho wa safari. Leo nimepanda nimepata ajali, lakini kesho nitarudi tena, sababu nina imani bado ni mtu nahitaji kusafiri siku zote.
Ko tunakuelekea Dar es Salaam. Kwa kweli nashukuru sana, serikali inatusaidia, imetujali. Kwanza tumehudumiwa vizuri, tumepokelewa vizuri kwa kweli, na huduma imeenda vizuri. Tunashukuru sana kwa hilo. Serikali zidi kuwa pamoja na raia wake.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani akiongoza kamati ya usalama ya mkoa wa Tabora ameendelea kuwafuatilia manusura hao wa ajali na hapa anawahakikishia kuwapatia huduma ya usafiri wa mabasi.
Haya ni maelekezo ya mama kwamba hakikisheni mnasimamia ili abiria wote waweze kwenda kufika makwao, lakini waweze kupata chakula, maji, wasikwame kwa sababu wako njiani na hawajafika katika maeneo wanatakiwa kufika.
Kwa sababu inapotokea ajali kunakuwa na taharuki mbalimbali, lakini tunashukuru pia mkuu wa mkoa na timu yako mmekuwa msaada mkubwa sana. Mabasi yale mawili yachukue watu ambao walikuwa wamepata ajali. Wenzetu wale ambao wamekuja na treni ya Mpanda, tunaandaa utaratibu ili kusudi na wenyewe waondoke mapema. Kwa hiyo naomba muwe na subira kama alivyosema mama.
Kuhusu miili ya watu wanne waliofariki dunia kutokana na ajali hiyo ambao wamehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, mkuu wa mkoa Dr. Batilda Buriani alisema serikali kwa kushirikiana na shirika la reli TRC inaendelea na utaratibu.
Taratibu zinafanyika kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao ili tuweze miili iweze kukabidhiwa, waweze wakaenda kustiriwa, na tutafuatilia kila hatua kuhakikisha kwamba na wenyewe tunawasapoti mpaka watakapofika kwenye mazishi.
Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani, majeruhi wengine ambao hali zao zilihitaji utaalamu zaidi walisafirishwa kupelekwa hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza kwa matibabu zaidi.
Kitambulisha majina.
Majina naitwa Zinduna Abdalla Kambangwa, ni diwani wa kata ya Malolo.
Tuambie jinsi ilivyokuwa.
Mimi nilikuwa nimeenda halmashauri kwenye kikao cha CAG. Wakati nimefika saa 4:10 nikapigiwa taarifa na mwenyekiti wangu wa mtaa huu kwamba kuna ajali mtaa huu.
ambayo ni Usenge na Mtakuja. Basi nilichukua nikaomba ruhusa kwenye kikao, nikawa nimechukua usafiri nimefika hapa. Ni kweli nimekuta treni imeanguka, mabehewa kadhaa yamedondoka kama 6 7, lakini pia majeruhi wameanza kutolewa na tumejitahidi kwa kushirikiana na wananchi. Majeruhi wote wapo mahospitalini, zahanati ya Malolo, hospitali ya Malolo pamoja na Kitete.
Kwa majina naitwa Habyarimana Venus Bunyaga. Kwa majina naitwa Habyarimana Venus Bunyaga, ni mzaliwa kijiji cha Rusesa. Nilikuwa nimetokea Kigoma naelekea Dodoma, Morogoro sore. Tulivyofika Uvinza tulianza kuona hali sitofahamu, mara ilikuwa kama vile inayumba, lakini tukajua kwa sababu mimi ni mara ya kwanza napanda treni, nikajua ni hali ya kawaida. Tulivyokaribia kituo cha mwisho ili tuelekee Tabora mjini, nikasimama. Baadaye tukavuka, tumefika hapa Kilolo, tukaanza kusikia kama vile mtikisiko hapa Malolo, tukaanza kuona kama vile mtikisiko, kama vile nataka kuhama, breki kama vile zimekataa, kama vile kuna chuma kimekatika. Mwisho wa siku ikaanza kugawanyika moja baada nyingine.
Taharuki ilikuwaje?
Taharuki kama unavyoona ajali huaga haiwagi ndogo. Manake watu wengi walianza kusema Mungu wangu, wengine wanaita wazazi wao, lakini mimi nikaanza kuwaza mke wangu, manake nilikuwa niko bewa tofauti na yeye. Kwa hiyo taharuki ikawa nyingi, mwingine anakulalia hata kama umesimama na amuka na kushika, kioo kikawa ni kingi sana ndani ya behewa.
Na sasa hivi umeshamuona mke wako yuko wapi?
Mke wangu nimemwona amechanika hapa juu ya jicho karibu na nyusi za nywele hizi. Nikawa nimefanya mpango wa kumwandikisha ili aweze kukimbizwa kufanyiwa matibabu ya awali, lakini namshukuru Mungu tulikuwa na mtoto mmoja, yeye ameweza kuumia bega.
Na katika familia yako mlikuwa wangapi?
Katika familia yangu tulikuwa tuko watu watatu.
Na wote mmeweza kuwaona?
Yes, na wote tumeweza kuwaona.
Waliojeruhiwa ni wangapi kwenye familia?
Kwenye familia yangu waliojeruhiwa ni mke wangu na mtoto na mimi pia.
Sauti, jitambulishe.
Naitwa Sania Miraji.
Samia.
Sania Miraji, natokea Kizenga, kata ya Bitale. Nimetoka Kigoma naelekea Dar es Salaam. Ajali ilivyotokea mara ilivyotokea sisi hatukuielewa. Tumekuja kuona mshtuko wa kwanza, wa pili, wa tatu ndo tunaona tumeshafika chini. Kwa hiyo jinsi ilivyokuwa inatokea tulikuwa tunaiona kabisa labda hii leo itadondoka. Mungu akasaidia, lakini sisi tumepona. Kuna ndugu zetu wengine wamefariki, wengine wamekatika mikono. Mambo ndio haya yaliyotokea.
Na katika safari yenu mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watu watatu, dada yangu mmoja na watoto wake wawili waliofariki na hawa watoto wangu wawili hao mapacha.
Dada yuko wapi?
Dada ameshapelekwa hospitali.
Yeye amejeruhiwa?
Ameumia tu mkono.
Angalia huko sasa.
Nani?
Kristina Abdalla Kayanda. Na vitambulisho vipo, navyo na hii vipo. Ameenda navyo yule.
Ilikuwaje kwaje?
Ilikuwaje kwenye mpaka ajali?
Ilikuwa inacho tumekaa tu. Kidogo tukaona linazama hivi. Chikuma mshini. Ndio kwa sababu haja kwa watu akachukua kila mtu kwa anachukua na tupia juu wenyewe ndio wengine wamefia. Mimi ndio nimeumia kwenye mguu. Na kifua hapo kinauma.
Pole sana. Mlikuwa wangapi kwenye safari yako? Kuna familia yako
Wane. Hawa wajukuu zangu na mkubwa wangu ameenda kule na mwingine ameenda.
Lakini wote nyinyi mmesalimika. Haya, asante.
Mama, ukiweka mzigo wako nenda kwenye foleni. Sawa? Haya, tumemaliza hiyo. Hiyo imeisha. Wewe mzigo wako kwa. Konda huyu hapa.
Wanacheza na wajelajela Tanzania.
Muhimu sana.
Tumeshapanda.
Mimi nilikuwa nimetoka Kigoma, nilikuwa naelekea Morogoro.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Khatibu Saidi Lilumba.
Aha. Kwako wewe ilikuwaje zaidi? Umeumia wapi na wapi?
Mimi
Hamna, sio rahisi.
Tukio hilo lilitokea mida ya saa 6 mchana. Nimetoka mbugani kwa saa 5 kamili. Nikafika nyumbani kwa saa 6 kamili. Kufika nyumbani nikachukua kamfuko nikamwambia mtoto, njoo nikutume dukani. Basi akaja yule mtoto nikampa mfuko na shilingi 1000. Nikamwambia nenda dukani kalete viazi nusu na mchele wa kuongezea robo ilikuwa kilo 1. Basi yule mtoto kaondoka kaenda mpaka dukani. Kafika akahudumiwa kila kitu, kamaliza. Sasa mimi nilivyoona muda umezidi karibu masaa 3 na 4 akafika. Nikasema huyu mtoto mbona masaa yamezidi? Nikainuka nikaenda tena mpaka dukani kule. Nikafika nikawauliza, jamani, nimeagiza mtoto wangu hapa mjamuona? Wakasema kaja na tumemhudumia kila kitu, ila karudi hajafika. Nikasema kwangu bado hajafika. Basi mimi nikaondoka tena nikarudi, nikasema labda tulipishana nini njia. Nikarudi mpaka nyumbani. Nyumbani kufungua mlango nakuta hamna mtu. Huyu mtoto kaenda wapi? Nikarudi tena dukani kule. Nilichokifanya mimi cha kufanya nikaenda mpaka msikitini pale, nikamwambia jamani, mimi nimepotelewa mtoto kutoka saa 6 mchana, nilikuwa nimemtuma dukani. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wa kunitangazia msikitini. Basi akaniambia kwamba hapa kweli situngekusaidia, lakini nani spika mbovu, haifanyi kazi. Kwa hiyo nikamwambia kwa hiyo hapa mtanisaidiaje? Akasema hapa cha kukusaidia kuna baba mmoja hapo dukani anatangazaga kwa redio na maiki. Akanipeleka mpaka pale dukani, nikafika nikamuelezea yule baba, akasema basi hamna shida, nenda kaendelee kutafuta. Saa 12 rudi. Basi nikaja nikaendelea kutafuta, nimetafuta mpaka muda ukafika saa 12. Nikaenda nikamwambia bwana, yule mtoto sijamuona. Akasema hujamuona? Ndio. Hujamuona? Ndio. Basi akachukua spika na redio yake ile anatangazia, tukakaa. Wakatangaza, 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 tuliondoka kwake kama kwenye saa 3 usiku mpaka nyumbani. Tumefika hapo nyumbani, kwanza akatuambia yule aliyotangaza akasema hivi, kama msipokaeni usiku, kama msipomuona kesho asubuhi mniwahi, ili kwamba tuje tufanye utaratibu wa wananzengo wazagae mtaani kutafuta. Tukasema sawa. Tukaja tukakaa hiyo usiku tukalala. Saa asubuhi tu tukajidamka tukaenda tena kwa huyo baba. Tumeenda mimi ndo nikafika nikamwambia baba, yule mtoto kijana wangu sijampata. Akasema hujampata yeye. Akanijibu kusema kwamba ni kuna simu nimepigiwa usiku saa 6. Ila sasa wanasema kama huyo mtoto kapatikana maeneo ya Ulamba. Basi kwa hiyo mnatakiwa muende kwanza wapi? Ulamba. Tukaondoka na mume wangu tunaenda mpaka Ulamba. Tumefika Ulamba tumekuta watu pale msikitini na hapa wengine walikuwa wanakunywa kunywa kahawa, tukashuka tukauliza. Jamani, kuna simu imepigwa kuhusu huku Ulamba. Yule mtoto tuliopotelewa wanasema kapatinakia huku Ulamba. Wakasema hey, kwa kweli sisi hatujasikia tangazo lolote. Tungekuwa tumesikia tangazo au mtoto kaokotwa tungewaambieni. Basi mimi nilikuwa na shilingi 2000. Nikasema cha kunisaidia tena huko, labda naweza kaonekana hata huko. Nikatoa 2000 nikatangaza msikitini, nikaondoka tena mpaka nyumbani. Kafika nyumbani hata sijaingia ndani, kaingia tu ndani nikatoka, tukawa tunapanga sasa na mume wangu, saizi tunaelekea wapi? Akasema hapa saizi tuelekea wapi? Kwa hiyo leo baba leo tutangazia na spika. Basi tukaondoka tunaenda. Tunavuka tu shamba la mahindi la Mwembe. Tunafika pale shuleni, watu wanakuja mbio. Bidi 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 bidi. Mimi nikawakwepa tu hivi nikasimama nikasema jamani, kuna usalama? Wakasema usalama hamna, kuna tukio limetokea huku. Tukaendelea tukageuza sasa, tukaunganisha kwenye hilo kundi la watu.
Tumelifuata, tumelifata, tumelifata, tumelifata. Tukavuka hilo shamba la mahindi, kulikuwa kuna kona kona kabisa uchochoroni huko. Kulikuwa kuna bwawa bwawa limeweka magugu. Kupiga kichwa hivi ndo namuona mwanangu. Nikasema si mwanangu. Basi mimi hapa hapo kwa kuwa nilikuwa nimeishiwa nguvu fahamu, ikabidi tu wanibebe mpaka nyumbani. Ambao waliobaki pale wakabaki. Mwisho wangu ndo hapo.
Labda je, alikuwa na umri wa miaka mingapi?
7.
Na alikuwa labda anasoma shule gani ya msingi?
Shule nilikuwa sijamwanzisha.
Majina yake anaitwa nani?
Tatu Selemani.
Kwa jina naitwa Selemani Paulo.
Nini kimetokea katika familia yako?
Familia yangu ilikuwa siku ya Jumamosi ndani ya saa 6 mchana. Tumetoka shamba na mimi na wanangu na mke wangu, tukamtuma mtoto kwenda dukani kuendea bidhaa ili ya kuja kupika chakula cha mchana. Basi yule mtoto alipoenda akaenda mazima moja kwa moja. Tumekaa tumekaa tumekaa, mama yake akasema mbona leo kachelewa sana? Unaona? Akasema hebu jaribu kumfuatilia, mbona muda umekuwa mrefu. Basi kaenda mpaka pale dukani, kamuuliza sema kweli huyo mtoto kaja na hivyo vitu tumemhudumia kaondoka. Unaona? Mbona nyumbani hajafika? Basi pale pale ndio tukaanza kutafuta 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 kutafuta, hatukumuona. Unaona? Tukaona hapana, wacha twende kwenye vyombo vya sheria. Tukaenda kwenye msikiti pale kutoa taarifa pale, wakatuambia kwamba hapa spika mbovu, nendeni pale kwenye banda la video. Basi tukaenda pale kwenye banda la video, ndio tukatoa taarifa, wakatangaza. Walivyotangaza pale kama kwenye saa 2 hivi usiku, basi kwa sababu jamani, kwa vile saizi usiku, nendeni kesho asubuhi mjidamke ili kuja kuchukua ripoti kamili kwamba kapatikana au la. Basi na kweli tukaenda nyumbani. Basi ile tu mapema asubuhi ndio tukaelekea, wakatuambia bwana, kuna simu imekuja hapa, kuna mtoto wanasadikiwa kwamba kaokotwa Ulamba. Sema labda ndio yeye. Tukaenda mpaka pale kwenye msikiti wa Ulamba kuulizia, wakatuambia kwa huku kwa kweli mbona hata hatuna taarifa yoyote ya kupotelewa kwa mtoto. Tukatoa ripoti na hapo hapo kwenye msikiti hapo Ulamba, wakatangaza na penyewe. Basi tukaondoka sasa, tunarudi huko nyumbani sasa hapo Usule. Basi tunarudi nyumbani, tukafika tukasema jamani, twendeni sasa, haya ndio pa mara ya kwanza. Basi ndio tukaondoka,
Endelea. Acha ujinga wewe.
unaona, tukaondoka kwenda mpaka pale pa mara ya kwanza kwenye tukio, kwamba pale ndio tulitoa taarifa mara ya kwanza. Kabla bado hatujafika kwenye pale tulipotoa taarifa, tukakutana na watu wengi tu wanaporomoka kushuka huku chini. Basi mwenyekiti akatuambia kwamba hivi, hebu turudini kwanza huku, mbona naona kama vile kuna tukio jingine huku. Basi ndio tukaambatana na wale watu wengi tu, tukarudi mwishoni, tukakatisha shambani, tukaiacha njia katua, tukaenda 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 mpaka kwenye shamba pale katikati, Fika pale, jamani, wapo wanafanyia, ndio kuna mtoto kadumbukia kwenye maji.
Palikuwa kuna kisima au palikuwa ni jaruba tu?
Ni shimo shimo tu ya ndola matofali walichimbaga ni madongo. Basi ila na maji yake yalikuwa sio mengi sana. Basi mimi pale ndo nikapiga kona, ndo nikamwambia kweli huyu ndo mwanangu. Unaona? Basi ndio yeye. Basi mama yake pale akaanza kulia pale, akarudi mbio huku barabarani anagaragara tu analia. Basi watu pale wakasema hivi, sasa tumwacheni kwanza mpaka polisi ije. Basi wakapiga simu polisi. Tumekaa tumekaa tumekaa, mwishoni muda kidogo polisi wakapiga simu kwamba hebu mtoeni mle kwenye maji, tunakuja. Basi mimi mwenyewe ndio nikaingia nikamtoa na watu wengine pale wakanisaidia, tukamweka pembeni. Basi ndio tukasubiria vyombo vya serikali. Walipofika pale wakavaa grupu zao, wakapima, wakasema kweli huyu mtoto kwanza njia iko mbali sana na njia iko huku na huku na huku ndo kaitwa na nini huyu mtoto, yani katendewa kitendo kibaya, lakini huku kaletwa tu, unaona. Sema basi haina shida. Basi pale wakamfunua pale, wakampima, akasema sasa baba mwenye mtoto na mama mwenye mtoto na jirani, tunaondoka nao kwenda polisi. Basi na kweli tukawa tumechukua ule mwili na sisi wenyewe tumetuchukua tukaenda mpaka polisi. Tukafika tukatoa maelezo, wakasema sasa huu basi sawa. Tukatoa maelezo pale, ule mwili tukaweka mochwari.
Na mpaka sasa hivi labda mtoto labda atazikwa saa ngapi siku ya leo?
Kwa siku ya leo ratiba, lakini kwa ratiba iliyopo hapo ni saa 10.
Asante.
Ama kwa jina naitwa Hamisi Kambi, mjumbe wa serikali ya mtaa Usule. Ni kweli tulipata taarifa za kupotea kwa mtoto. Ilikuwa siku ya Jumatatu muda wa saa 7 mchana, tukiwa katika zoezi la uandishi wa namba kwa ajili ya anwani za makazi. Baada ya hapo tukafanya taratibu za kutoa taarifa msikitini ili waweze kutoa matangazo, lakini bahati mbaya maiki ikawa haifanyi kazi. Lakini baada ya hapo usiku ndio tangazo ilibidi litoke mnamo saa 2 kwamba kuna mtoto kapotea. Baada ya ule usiku saa 2 hatukuwa na taarifa nyingine yoyote ile paka ile jana asubuhi. Jana asubuhi mimi nimeamka nikaenda ofisini ili kuendeleza zoezi la kuandika namba za makazi. Ndipo mwananchi alipokuja kunipa taarifa, anaitwa Majuto, kwamba yule kijana aliyekuwa amepotea amekufa ndani ya shamba langu. Nikamwambia sawa, nikachukua wajumbe wenzangu, tukawa kama watu 10, tukaenda eneo la tukio, nikathibitisha tukio. Baada ya kuthibitisha tukio ndipo chukua uamuzi wa kupiga simu polisi. Baada ya kupiga simu polisi, polisi wakanipa ushauri kwamba tumtoe kwanza kwenye maji, ndipo tulipomtoa tukamweka pembeni. Baadaye ndio taratibu zingine zikaendelea, polisi wakaja kubeba mwili na kupeleka kituoni, baadaye kumpeleka Kitete. Na hatua zingine ndio zinaendelea leo, sema kwamba ili twende tukachukue mwili wa marehemu kwa ajili ya mazishi.
Naitwa Majuto Musa, ni mkazi wa mtaa wa Usule.
Mm.
Naam, hili tukio nimeanza kulisikia tangu juzi, ilikuwa mida ya mchana hivi, mida kama ya saa 6. Mama wa marehemu alikuja pale nyumbani kumuulizia mwanaye.
Mm.
Wakawa wanaongea na mke wangu pale nje na mimi nipo ndani, nikawa nawasikiliza. Lakini baadaye na mimi inabidi niinuke sababu kwa kweli nimeshtuka. Kwa mtaa wetu kupotea watoto nadhani hii itakuwa ni kama ya mara ya pili hivi.
Mm.
Na kupotea tu, acha kufa maji, kupotea tu hii ni mara ya pili.
Mm.
Basi tukamshauri kwamba aende msikitini, aende kutoa Tangazisha. Basi mama alifanya hivyo. Basi tukawa tumekaa. Sasa mida ya jioni tena kama saa mbili, saa mbili mimi nipo katika mizunguko yangu naenda kupata kahawa pale mida ya jioni, ndo tena kuwaona bado wapo na zile harakati za kumtafuta mtoto. Nikauliza bado hamjamuona tu? Akasema hapana bado. Sema sawa. Kwa sababu hapa inabidi tumsubiri mwenye nyumba hii, nikafuata mic ili aje tena kumtangazisha, ndo wakaniambia hivyo. Basi tukawa tumekaa pale. Alafu sasa mimi nikawa nimetoka nimeenda nyumbani kufuata chakula cha jioni, nikasikia tangazo leo linatangazwa. Nikasema sawa, tukalala. Naamka asubuhi nikamkia kwenye shughuli zangu za baskeli hapa mjini. Narudi mida ya saa 3 sababu nilikuwa nina mpango wa kwenda kung'oa karanga shambani. Nikachukua familia yangu tukaenda pale shambani kung'oa karanga. Kabla hata tujaanza kung'oa karanga, sasa wale watoto wangu wale wapo wawili wakawa wanacheza mle kwenye matuta, wakawa wanaelekea kule kwenye bonde. Na bonde tunalifahamu huwa linajaa maji, lipo kama shimo shimo hivi. Nikamwambia nyie msiende huko, kuna maji huko. Namwambia hivyo sasa kabisa kama vile hawanielewi hivi. Nikasimama. Sasa ile nasimama ndo kuinua macho ndo naona kama kuna mguu hivi umebaki juu juu hivi ila mwili umo kwenye maji. Nikamwita mke wangu, hebu njoo uone hapa. Akaja anaangalia hivyo, nikamwambia bana, sasa basi umeona basi hii kazi ya leo hebu tuiache kwanza. Twende kwanza tukatoe taarifa kwenye ofisi ya mtaa, basi ndo wao ndo waje wachukue jukumu kufanya. Tukawa tumeondoka, wao nikawaacha nyumbani, mimi nikaenda kwenye ofisi ya mtaa, nikaenda kutoa taarifa, nikamkuta mjumbe mmoja kama kwa jina anaitwa Hamis Kambi, nikamwelezea ghafla, na mwingine akawa kafika Richard, namfahamu kwa jina moja tu la Richard, nikawaelezea wote kwa pamoja. Basi ndio tukawa tumeondoka kwenda katika eneo la tukio, wakathibitisha. Basi ndio tukawa tumesubiri uamuzi wa polisi, maana ndio walikuwa tayari washapigia simu polisi.
Sawa.
Idi Katumpa, mwenyekiti wa mtaa Usule.
Nini kilitokea katika mtaa wako?
Ilikuwa ni Jumatatu mnamo saa 2 usiku mimi nilipigiwa simu nikiwa niko kata ya Kiloleni. Kulikuwa kuna shida zingine za kifamilia. Kanipigia mwananchi mmoja anaitwa Sabato kwamba mheshimiwa, kuna tatizo mtaani kwetu. Nikauliza tatizo gani? Kuna mtoto amepotea. Nikaambia kwa hiyo nini mnafanya sasa? Wakasema saa hizi tunakwenda kufanya matangazo. Basi mimi kwa sababu nilikuwa na kikao cha kifamilia nikaendesha kikao kile mpaka usiku ulikuwa umeenda. Nilivyorudi basi mimi nikalala. Asubuhi nikawa nina kikao kile kile tena, mwendelezo wa kikao kile kile kwa mkuu wa mkoa. Basi kulingana hali ya jana, simu zilikuwa hazitoki, mitandao yote ilikuwa inafeli, kila unapopiga simu inafeli. Kwa hiyo mimi sikupiga simu mtaani kujua hali ya jana ilikuwaje mpaka leo. Nilipokuwa narudi kwa mkuu wa mkoa mnamo masaa 12 kwenda saa 1, mjumbe wangu wa Miskambi akanipigia simu akasema mtaani kuna tukio. Nikamuuliza tukio gani? Akasema yule mtoto waliyekulipotia amepotea, amekutwa amekufa. Amekutwa amekufa Baada ya hapo basi mjumbe akasema kwamba tuliliarifu jeshi la polisi likaja. Lilipofika jeshi la polisi pale likachukua ule mwili likapeleka Kitete.
Rai yako sasa kwa wananchi na wakazi wa Usule pamoja na Tabora jumla, kwa Tabora nzima unawaambia nini?
Kwanza nitoe tu pole kwa wafiwa, lakini nitoe pole hata kwa serikali yangu. Lakini rai iliyopo ni kwamba mimi ni washauri tena tubadilike. Shida wananchi wanapofika mtaani hawatoi taarifa. Achana na kutoa taarifa hata kwangu, hata kwa mabalozi wangu akiwemo mjumbe huyo huyo hana taarifa. Kwa hiyo hata hawa wageni waliyepata kasia hii hata mimi nilikuwa siwafahamu.
Hata yeye nilivyomhoji mjumbe wangu kama balozi, nikamwambia wewe una taarifa yoyote na hawa watu? Akasema hata mimi siwafahamu mheshimiwa mwenyekiti.
Na katika mtaa wako haya ni matukio mangapi kufanyika?
Katika mtaa wangu hili ni tukio la tatu baada ya kijana mmoja Rugea aliuawa mwezi wa 11, alafu mwezi jana Asha Nasolo bibi mkubwa mmoja alikuwa ameuawa naye koti la jeshi, alafu na huyu mtoto leo jana.
Sasa tunaona matukio yanafululiza katika mtaa wako. Sasa juhudi zikoje sasa mwenyekiti, ili kwamba haya matukio yasiwepo katika mtaa wako?
Juhudi ndugu mwandishi, juhudi zipo, juhudi zipo, ulinzi tunafanya, lakini eneo la Usule unavyolijua, eneo la Usule bado lina uwazi mkubwa sana. Ni tofauti na mitaa mingine. Kwa mfano kama pale alipokutwa huyo marehemu ni zaidi ya heka 4 au 5, pako free, hakuna mji.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Hamis Rajabu, napatikana Mihogoni, Masjidi Raudha. Lakini pia kwa kuelezea tukio hili, ni tukio ambalo linalosikitisha kwa tukio ambalo lilofanywa kwa kijana huyu, kwa sababu umri wake ni mdogo, lakini pia kwa lile ambalo lilofanywa na umri wake, lakini licha pia ya umri wake ni tukio ambalo halifai. Sasa kwa kuwaasa waumini kwamba wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun, na iogopeni siku ambayo mtakayorejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo ni siku ya Kiyama, na kila nafsi italipwa yale ambayo iliyofanya na wala nafsi hiyo haitadhulumiwa. Bimaana kwamba kila mtu ambaye aliyafanya matendo ya kheri hapa duniani basi atalipwa kheri hivyo hivyo, lakini kwa yule ambaye aliyafanya matendo mabaya basi atalipwa matendo mabaya yale yale kwa kuadhibiwa maana yake. Lakini pia kubwa ni watu kumrejea Allah kwa kuisoma dini yake. Maanake mtu atakapokuwa ameisoma dini atakuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuogopa adhabu zake kwa kufanya yale ambayo yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa majina naitwa Samson Shon Shonza, ni mkazi wa Mihogoni. Kwa tukio lililotokea, kwanza ni tukio la kikatili sana na pia ni tukio la mauaji. Kwa hiyo hili tukio ni baya sana. Ningependa yani serikali, kwa sababu serikali ina mkono mrefu na ishindwi kitu, watu kama hawa wapewe adhabu kali kabisa, hawafai kuishi kwenye jamii yetu. Asante.
Naitwa Bwana Peter Stefano, ni mwananchi tu wa maeneo haya. Kwa hili tukio nililolisikia kwa kweli linahuzunisha, linasikitisha sana. Nilikuwa tunawaasa vijana wenzangu tuachane na haya matukio, tuishi kwa amani, tumfuate Mungu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao anasema mtuhumiwa inadaiwa alikuwa akimpeleka nyumbani kwake kumfanyia ukatili mtoto huyo ambaye mama yake mzazi aligundua kufanyiwa kitendo hicho.
Tukio la tarehe 2 mwezi wa 4 majira ya saa 8 mchana huko katika kitongoji cha Senta, kijiji na kata ya Ilolangulu, tarafa ya Ilolangulu, wilaya ya Uyui na mkoa wa Tabora, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 30, huyu ni mkulima na mkazi wa Ilolangulu, aligundua kubakwa kwa mwanaye mwenye umri wa miaka 5, Mkristo mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Ilolangulu, na mtu aliyefahamika kwa majina ana umri wa miaka 35, ni Muislamu na mkazi wa Ilolangulu. Ni kwamba mtoto huyu akiwa anacheza na wenzake nyumbani kwao aliitwa na mtuhumiwa, kisha akamshika mkono na kumwingiza ndani kwake na kumfunga mlango kwa ndani, kisha alimbaka na baada ya kumaliza haja yake alimrudisha kwao kwa kuwa alikuwa anaishi jirani. Mtuhumiwa amewahi kufanya hivyo zaidi ya mara tatu kwa siku tofauti tofauti, na kwa mujibu wa maelezo, siku hiyo ya tarehe 2 ndio mlalamikaji ambaye ni mama yake alipata kusikia dalili za kuona kwamba mtoto wake hakuwa sawa, na baada ya kumkagua aliweza kugundua kwamba alikuwa amefanyiwa tukio hili la ubakaji, na baadaye walimpeleka kituo cha polisi, na kwenye uchunguzi wa kitaalamu ulithibitisha kutokea kwa kosa hili, na hali iliyopelekea kwamba tukapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wananchi na kupelekea kumkamata mtuhumiwa huyu ambaye kwa sasa yuko kwenye kituo cha polisi cha wilaya ya Uyui. Taratibu nyingine zinaendelea kufanyika ili kuweza kumfikisha mtuhumiwa huyu mahakamani. Ningependa kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora Waendelee kutupa taarifa za matukio ya ukatili ambayo yanafanyika. Hii kukamatwa kwa watuhumiwa aina hii na kuchukuliwa hatua stahiki kutakwenda kudhibiti matukio ya aina hii. Kwa ushirikiano tuliopata, tungependa kutoa wito wananchi waendelee kutupa ushirikiano wa aina hii.
Kamanda Abwao anasema mtuhumiwa atafikisha mahakamani upelelezi ukikamilika. Wakati huo huo, askari polisi kitengo cha usalama barabarani amefariki baada ya kupata ajali.
Tukio la ajali ya pikipiki ambayo ilikuwa ni la tarehe 5 mwezi huu wa 4, ambapo majira saa 6 usiku askari polisi ambaye anafahamika kwa majina ya Nicholas Mnyako, huyu ni kopo wa polisi na anafanya kikosi cha usalama barabarani katika wilaya ya Uyui, alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu kwenye hospitali ya mkoa ya rufaa ya Kitete. Ni baada ya kupata ajali akiwa anaendesha pikipiki yake, ambapo aligongana na pikipiki nyingine kwenye maeneo ya kijiji cha Tumbi ambacho kiko wilaya ya Tabora. Askari huyo alipata majeraha kwenye mguu ambapo alifariki baada ya kuvuja kwa damu nyingi. Mwili wake umesafirishwa jana jioni kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo operation mbalimbali tunaendelea nazo za kudhibiti makosa barabarani na kudhibiti ajali. Ningependa kutoa wito pia kwa wananchi, hususan watumiaji wa barabara wote kwa mkoa wa Tabora, kuendelea kuzingatia na kufuata sheria, kuepuka mwendo kasi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuyapunguza na ikibidi kumaliza kabisa matukio ya makosa ya usalama barabarani zikiwepo ajali ambazo zinaendelea kujitokeza.
Hali ya usalama kwa Tabora sasa hivi ikoje?
Kwa ujumla tunaendelea vizuri. Matukio mengi yameendelea kudhibitiwa, wahalifu wa makosa mbalimbali tunaendelea kukamata na kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua stahiki, na yale matukio machache ambayo yanaendelea kujitokeza bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaishirikisha jamii kuhakikisha kwamba hatua stahiki zinachukuliwa kwa wahusika wa matukio haya. Tunapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wanatabora, na nipende kuwahimiza kwamba tuendelee kushirikiana kwa kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu kwenye vituo vya polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa kwa wale wanaohusika na makosa hayo. Tukio la tarehe 2 mwezi wa 4 majira ya saa 8 mchana huko katika kitongoji cha Senta, kijiji na kata ya Ilolangulu, tarafa ya Ilolangulu, wilaya ya Uyui na mkoa wa Tabora, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 30, huyu ni mkulima na mkazi wa Ilolangulu, aligundua kubakwa kwa mwanaye mwenye umri wa miaka 5, Mkristo mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Ilolangulu, na mtu aliyefahamika kwa majina ana umri wa miaka 35, ni Muislamu na mkazi wa Ilolangulu. Ni kwamba mtoto huyu akiwa anacheza na wenzake nyumbani kwao aliitwa na mtuhumiwa, kisha akamshika mkono na kumwingiza ndani kwake na kumfunga mlango kwa ndani, kisha alimbaka na baada ya kumaliza haja yake alimrudisha kwao kwa kuwa alikuwa anaishi jirani. Mtuhumiwa amewahi kufanya hivyo zaidi ya mara tatu kwa siku tofauti tofauti, na kwa mujibu wa maelezo, siku hiyo ya tarehe 2 ndio mlalamikaji ambaye ni mama yake alipata kusikia dalili za kuona kwamba mtoto wake hakuwa sawa, na baada ya kumkagua aliweza kugundua kwamba alikuwa amefanyiwa tukio hili la ubakaji, na baadaye walimpeleka kituo cha polisi, na kwenye uchunguzi wa kitaalamu ulithibitisha kutokea kwa kosa hili, na hali iliyopelekea kwamba tukapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wananchi na kupelekea kumkamata mtuhumiwa huyu ambaye kwa sasa yuko kwenye kituo cha polisi cha wilaya ya Uyui. Taratibu nyingine zinaendelea kufanyika ili kuweza kumfikisha mtuhumiwa huyu mahakamani. Ningependa kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora waendelee kutupa taarifa za matukio ya ukatili ambayo yanafanyika. Hii kukamatwa kwa watuhumiwa aina hii na kuchukuliwa hatua stahiki kutakwenda kudhibiti matukio ya aina hii. Kwa ushirikiano tuliopata, tungependa kutoa wito wananchi waendelee kutupa ushirikiano wa aina hii. Operesheni ambayo tumeifanya kwa takriban wiki iliyopita na kuna mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika kuendelea kudhibiti hali ya uhalifu. Katika jitihada za kuendelea kudhibiti hali ya uhalifu kwa mkoa wetu wa Tabora, operesheni ambayo imekuwa ikiendelea makosa makubwa, tumepata mafanikio ya tarehe 7 mwezi huu wa 6. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 7. Kati yao mtuhumiwa mmoja alibainika kuwa anatengeneza silaha aina ya gobole pamoja na pisto za kienyeji. Katika upekuzi ambao ulikwenda kufanyika na askari wetu, tuliweza kukamata silaha zipatazo 3 ambazo ni magoboli mawili pamoja na pisto moja ya kienyeji, jumla ya goroli 15, kifurushi cha baruti pamoja na vifaa mbalimbali vya kutengenezea hizo silaha. Pia katika mahojiano na mtuhumiwa mmoja alieleza kuwa kuna silaha nyingine ambayo alikuwa ameificha shambani katika kijiji cha Kalunde, ambapo askari wetu walikwenda Pamoja na mtuhumiwa na kufanikiwa kuipata silaha hiyo ambayo ni aina ya shotgun pamoja na risasi tatu. Kadhalika tarehe 30 mwezi wa 5 majira ya saa 6 za usiku kwenye maeneo ya Checkline kata ya Isevya manispaa ya Tabora, askari wetu wakiwa kwenye doria walifanikiwa kukamata bunduki aina ya shotgun yenye nambari C 54 74 63 pamoja na risasi moja ya shotgun ikiwa imetelekezwa kwenye pagala. Pia tumefanya operation kwenye madawa ya kulevya. Kama ambavyo mnajua, madawa ya kulevya ni mazalia ya uhalifu, na katika kipindi cha mwezi wa 5 mpaka kufikia mwezi huu, operation yetu endelevu ya askari wakiwa doria walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wa madawa ya kulevya mbalimbali, ambapo tulifanikiwa kukamata jumla ya magunia mawili pamoja na kete za bangi 200, mirungi za ruba 46 ambayo zilikuwa ni sawasawa na kilogramu 4.5. Kadhalika, taarifa ya mwendelezo kufuatia tukio la kubaka la tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu, ambapo majira saa 1 za usiku katika kijiji na kata ya Nkiniziwa, tarafa ya Puge, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, ambapo binti wa miaka 14 mkazi wa Nkiniziwa alibakwa na mtuhumiwa aliyetambulika kwa majina ya Juma Ngasa mwenye umri wa miaka 24, mkulima Msukuma na mkazi wa Nkiniziwa. Tukio lilipotiwa kituoni tarehe 13. Mwendelezo wa upelelezi uliofanyika na kufikishwa mahakamani, mtuhumiwa huyu alikiri kosa la kubaka ambako amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Tunaendelea kufanya kazi za kioperation kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama, hususan kwenye kipindi hiki cha kuelekea kwenye kuvuna mazao. Tuhakikishie wananchi kwamba kwa ushirikiano ambao tunaopata kutoka kwao, hali ya mkoa wetu ya usalama tutaendelea kuimarisha zaidi. Hii ni silaha aina ya shotgun ambayo ilikutwa imetelekezwa, ambayo kutokana na jitihada za askari wetu katika misako na doria ambazo tunazifanya iliweza kupatikana pamoja na silaha nyingine. Ni silaha ambayo iko vizuri. Sambamba na hii nayo inaweza ikapiga na ikatengeneza madhara, lakini tumeweza kukamata pia na vifaa ambavyo vinatengenezea hii piso. Kama nilivyowajulisha kwamba kuna mtuhumiwa mmoja ambaye amepatikana ambaye anatengeneza silaha hizi, zinatumika kwenye uwindaji haramu, lakini pamoja na matukio mengine ya uhalifu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mafanikio ya kazi ambazo zimefanyika kupitia misako na operation, na vipo vifaa ambavyo vinatumika kwenye utengenezaji. Hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika kwenye kutengeneza, vimepatikana pia pamoja na mtuhumiwa. Bado shughuli nyingine za kiupelelezi zinaendelea ili kuweza kubaini ametengeneza silaha ngapi kwa kutumia vifaa hivi na pengine aliziuza kwa kina nani. Hii ni shughuli ambazo bado tunaendelea nazo na timu yetu ya makachero. Lakini ipo mirungi iliyokamatwa kwenye wilaya ya Nzega kama ambavyo mnaiona.
Kwa jina naitwa Sada Kilala, nimetokea shule andikisha watoto Compassion, nikahamasika nikaja kuandikisha, nikamwandikisha mwanangu. Nilivyomwandikisha mwanangu nikatoa shilingi 4,000. Nikamuuliza hivi yule mwandikishaji, mbona tunapoandikisha Compassion hatutoi hela? Kwa sababu nina mtoto yuko Compassion ndio nilimuuliza. Akaniambia hivi, hii hela tunayotoa ni ya awali ya kusaidia watoto wakati bado wadhamini hawajaja. Unaona? Nikamwandikisha yule mtoto. Nilivyomwandikisha mtoto nikawa kila siku namleta hapa, namsubiri saa 4 naondoka naye, namleta namsubiri saa 4 naondoka naye. Lakini cha ajabu leo wamesema kwamba Compassion hamna, ni utapeli. Tunachoomba waturudishie hela zetu, na mkuu wa mkoa tunamwomba alisimamie hili swala, hela zetu zirudi. Popote alipo mkuu wa mkoa tunamuomba aje aturudishiwe pesa zetu.
Ni nani aliyekushawishi kuja kwa huyu ambaye anasema kwamba anaandikisha Compassion?
Walitangaza wao wenyewe kwamba kuna watoto wanaandikishwa, waliweka ubao.
Walikuwa wanasema kwamba wao
Wanahamasisha watoto Compassion ili wadhaminiwe watoto. Na sisi kweli tukaja kwa sababu tunahitaji watoto wetu wafanye nini, wadhaminiwe. Ndio maana tukaja.
Mkuu wa mkoa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe unamwambiaje?
Ninachokiomba mkuu wa mkoa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watusaidie sisi kina mama. Hela tunahangaika mno kuzitafuta, na tulikuwa tunataka watoto wetu wadhaminiwe, waturudishie pesa zetu. Tunawaomba jamani, kule waliko popote waturudishie pesa zetu.
Maarufu sana, mfanya biashara ya Kitete Geti. Mimi nilisikia hii Compassion inatangaza, baadaye nikaja mpaka hapa mimi mwenyewe bila watoto, nikaulizia, kumuuliza muhusika mchungaji, akaniambia kweli tunaandikisha. Baadaye nikawa nimeandikisha watoto wangu wawili, nilipoandikisha lakini nikaoja, nikasema wanaandikisha bure, akasema hapana, hapa kuna hela ya kiingilio, kwa sababu Compassion yetu bado haijapata wadhamini, na wadhamini hao watapatikana baada ya muda, wamekwama na corona. Kwa hiyo nikawa nimetoa shilingi 8,000 nikaandikisha wale watoto wawili, nikakaa kama vile wiki moja, wiki ya pili wamesoma Jumamosi moja tu. Kwa hiyo Jumamosi hii nilikuwa nategemea ndio atakuwa Jumamosi ya pili. Ndio baadaye naona message natumiwa saa 8 jana ndio kutakuwa kuna mkutano.
Na hapa upo kwa ajili ya nini muda huu?
Hapa nipo ajili ya kuja kudai haki yangu. Unaona, kutokana na jana walitamka tukutane hapa, unaona, tuje tupate haki yetu ya hela kutokana na utetezi wa diwani. Baada ya kuchanganuliwa, Compassion imekufa.
Kutokana na jambo hili umejifunza nini?
Kwa kweli nimejifunza, unaona, nisikurupuke. Unaona, umaskini unasababisha mambo mengi. Tunapenda sana mambo ya msheleleko wanawake. Leo hii nimeshindwa kwenda kuandaa hata biashara, nimekuja hapa ajili ya kufuatilia haki yangu. Kwa hiyo tujifunze, tusipende kutapeliwa. Unaona, baadaye tungepata tukio kubwa sana. Mfano angeamua tu hata watoto wetu wakaathirika, tulikuwa tumeshakula sana. Kwa hiyo mimi ninachoongea, diwani namuomba alipo, mkuu wa mkoa na rais Mama Samia, namuomba atusikilize kilio chetu. Wengine tunahangaika na maisha, tupate haki yetu ya hela zetu.
Naitwa Mariam Ibrahim Tamimu, mkazi wa Kizigo. Nimeshawishika kuja hapa kwenye kanisa katika upande wa dini, nikaambiwa kwamba kuna conversion. Nikafika hapa kwenye huu muda, nikamkuta huyo mchungaji ama ndo kabizi wa kanisa. Kufika nikamuuliza maswali, baba, nimesikia hili na hili. Akasema haina shida, mtoto mmoja shilingi 2000 ya kujiandikisha, shilingi 2000 nyingine ya picha, na fomu zitaenda kwa wadhamini, ndio hao wazungu tena huko kwa wazungu, ili nini watoto watapata msaada. Baba, kwa kweli maisha yetu tunaoishi wanawake ni magumu. Tukasema hapa wazungu tutanyanyuka angalau kidogo. Yaani ndio kwanza tumechimba kaburi kwa kutumia pesa zetu na tumejizika wenyewe kwa sanda zetu na hela zetu. Yaani kinachoniuma zaidi ile hela baba ya mkopo. Nikasema nije niiwekeze ili yule mtoto adhaminiwe na wazungu apate msaada, mimi nipambane kirosi muwando kulipa lile rejesho. Sasa rejesho linasoma, mtoto udhamini hajapata, wazungu siwajui, baba aliochukua 4000 kaingia mtini. Sasa yote tisa kawavua nguo ile dini ya Kikristo, ili kanisa hili baba limeaibika. Ili kanisa limeaibika hili baba. Yaani mpaka sasa hivi akija muumini wa aina yoyote aongee kitu chochote, mimi kwa upande wangu hapana. Alafu kaja kuiba kubaya kwa wanawake.
Unamwambia nini sasa mkuu wa mkoa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Jamani, mkuu wa mkoa nachomuomba atutafutie huyo mtu atuletee na atushike mkono wanawake kuturudishia hizo hela zetu tulipe mikopo. Tuletee viwanja Tabora tu tuna viwanda, tunauza watoto wetu kwa 2000, watakuja kutoka ngozi. Mkuu wa mkoa afanye Tabora iwe juu, tukafanya hata viwanda.
Likawashikilia wale watu na kwenda nao Central. Kwa hadi hapa tunapozungumza, wale wanaohusika na jambo hili wako Central, lakini yule ambaye sasa ndio tuseme Alikuwa akipokea fedha na akijiita ndo mkuu wa Compassion anayewasiliana na wazungu, moja kutoka South Africa na wengine kutoka Canada. Na juzi akatwambia amepata wengine wafadhili 50 kutoka Marekani ambao watachukua watoto 50 50, watoto 40 40. Watachukua watoto 40 40. Kwa hiyo akatuambia kwamba sasa mna neema kubwa, tutahakikisha umaskini unaondoka. Waliendelea kuwa na matumaini. Kumbe hata Usule, hata wale walimu wanaofanyishwa kazi pasipo kujua wameendelea kufundisha kwa matumaini, lakini anayechukua fedha ni mtu mwingine. Naomba kuwasilisha. Hadi saizi kituo hichi tunachokizungumza ambao kiko kwenye kanisa la Pentekoste kina idadi ya watu 2160. Waliotoa fedha kwa kauli ya jana ya mchungaji walikuwa zaidi ya 1500. Walitoa walipa shilingi 4,000 4,000. Ni zaidi ya 1500. Niwaambie wananchi wangu wasimwamini mtu kwa kumpa fedha eti kisa amebeba utakatifu fulani, kwa sababu tunamuona usoni ana sura ya utakatifu, lakini ndani ya nafsi yake ni mbwa mwitu. Swala hili linakwenda kudhalilisha na kushusha heshima ya
Halo.
Habari.
Salama, Silas hapa naongea.
Hii ni taarifa ya kujipatia kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, ambapo ilikuwa ni mwezi Februari mwaka huu kwa mida tofauti tofauti. Kuna mchungaji aliyefahamika kwa majina ya Simon Andrew wa kanisa la Pentekoste lililopo eneo la Mlimani City, mtaa wa Kizigo, kata ya Ng'ambo. Alijipatia fedha kiasi cha shilingi 6,084,000 kutoka kwa wananchi mbalimbali, akiahidi kuanzisha kituo cha kusaidia watu wasiokuwa na uwezo wa kusomesha watoto wao. Alichangisha shilingi 4,000 kwa kila mhitaji, hivyo kujipatia fedha kiasi cha shilingi 6,084,000. Kufuatia tukio hili, mpaka sasa kuna watuhumiwa wawili waliokamatwa na mchungaji Simon Andrew yeye bado anaendelea kutafutwa.
Ni wito upi ambao unaotoa kwa wananchi sasa na wakazi wa Tabora kwa ujumla?
Wananchi wa Tabora, nipende kuambia kwamba wawe makini na watu wanaochangisha fedha kutoka kwenye maeneo yao, kwa sababu watu hao ni lazima wahakikishe kwamba wanapata vibali vilivyoidhinishwa na viongozi wa serikali, vinginevyo wanajikuta wanaingia kwenye mitego ya kutapeliwa kama ilivyofanyika kwenye tukio hili.
Asante sana, nikushukuru kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora.
Nakushukuru sana.